Nataka unisaidie jambo moja na naamini unaliweza. Nahitaji nimpate Faisal kwa sababu mimi ananikimbia toka mwanzo wa matatizo yangu. Nimeanza kuumwa, nimeenda hospitali, nimeenda mpaka kwa shehe kufanyiwa dua, yeye bado ananikimbia kimbia. Mimi namhitaji, nataka wewe unikamatie udogo.
Kaka, mimi nina vitu vyangu isipigwa. Mimi umbea niko vizuri, lakini kumteka mtu kaka siwezi. Labda atakukusaidia kikubwa. Nina watu Nina watu ambao watafanya kazi yako vizuri na wako vizuri sana.
Hili ni jambo dogo sana, sidhani kama kuwepo na haja ya kumwingiza mtu mwingine, sababu mimi ninakuamini.
Ni kweli, lakini kaka, unajua kila mtu ana sehemu yake, akikaa anafiti vizuri. Sio sijui hapo, wewe uko vizuri.
Sawa, huyo mtu tunampataje?
Ngoja sasa nimpigie simu. Chapu. Hilo ndoa shaka. Yusko. Uko wapi kwanza? Sasa sikia, kuna dili nimelipata hapa. Baba liko vizuri. Nisongee sana kwenye simu kwa sababu nitapoteza muda. Bosi mwenyewe ni naye hapa. Na ana haraka sana. Sasa sikia, njoo mtaa wa Mama Kibonge. Hapa kwa chini kwa Makasto hapa. Hapa pa kwake. Chapu basi, bosi ana haraka ndugu yangu, pesa hiyo. Okay. Anakuja. Yuko vizuri. Anaga baya.
Sawa.
Wanafanya chuki, wanaleta chuki, wanafanya chuki.
Baba una baya?
Ndugu yangu.
Safi.
Kama kaa.
Alhamdulillah.
Bro vipi?
Safi niambie.
Safi habari.
Shwari.
Pe mchongo mzee.
Nimekuita hapa kuna issue kama nilivyokuambia kwenye simu. Ila nisiongee sana, nikaambia najikatia pande. Bosi huyu hapa.
Ndio.
Nina kazi yangu.
Ndio.
Kupitia rafiki yako hapa na mimi nitafanya vizuri.
Ndio.
Nina mdogo wangu hivi. Ni mdogo sana. Anaitwa Faisal.
Faisal?
Hey. Kwani huyu? Sile dogo dogo janja tu hapa ni bisho bisho nini mtu
Yule bisho bisho yule. Nishampata bro, nipe michongo.
Yule dogo jua anikimbia kimbia sana.
Ndio.
Lakini nikimshika kwenye mikono yangu, jamii itanielewa vibaya.
ndio, Sawa sawa.
Ila naamini kupitia wewe na rafiki yako hapo, kila kitu kitakaa sawa.
ndio, Hilo limeisha bro. Hizo ndo issue zangu hizo. Kwa unamhitaji kwa lini?
Kesho.
Kesho. Kesho mida gani?
Saa 8 saa 9 ameshapatikana.
Tufanye saa 10.
Saa 10.
Saa 10 utamkuta geto pale.
Taarifa atanipa. Wewe usijali brother.
Kwa kuhusu mazingira mengine tunafanyaje hapa?
Swala mazingira nadhani zitapitia
kwa huyo jamaa.
Kwa rafiki yako. Sababu hapo unajua mtaani, barabarani kutoto inakuwa sio vizuri. Ila angalizo.
Ndio.
Hili jambo linatoa
watatu.
Sile katoka nje tena.
Ya limeisha hilo.
Sawa.
Sawa sawa.
Limeisha.
Hapo.
Wale ni ndugu hawasemezani, huyu na yule hawasemezani, kisa madaraka, kisa mali na majumba, wanaleta chuki.
No. Una shida gani leo? Kwa nini hujaenda kazini? Maana hii ni mara ya pili nakuuliza, lakini hutaki kunijibu. Yaani umeamka na kisilani kabisa. Una changamoto gani?
Unajua kuna maswali mengine ukiyauliza unakuwa kama unatafuta matatizo hivi au kama unavitafuta visababu sababu. Labda mimi nikuulize swali. Mimi nikienda kazini au nisipoenda kazini, wewe humu ndani unakuwa gauli?
Mimi nimeuliza tu kwa uzuri, kwa sababu ni jukumu langu kujua kwa nini hujaenda kazini. Unaumwa au kuna changamoto gani? Pia kuna ubaya?
Kuna mtu anapenda kujizima data wewe. Hivi mimi ningekuwa naumwa, si ningekuwa ndani nimejifunika huko? Mtu anaumwa angekuja kuosha gari hapa?
Basi baba yaishi.
Nikutakie siku njema. Mimi ngoja niwahi kazini, kwa sababu naona kabisa tutaibua yalolala, ila tunajua kwa sababu leo mwanao yupo nyumbani, ndio maana wewe umeamua usiende kazini. Ah, siku njema.
Ah, ah. Kuna kitu kimoja unaonekana hujakijua. Leo tutapokea mgeni hapa, atakuja mama yake Bao, tutakuwa naye kama wiki 2 hivi.
Ah, hongereni.
Hivi mwanangu, wewe toka lini ukatumia vitu hivi, eh? Unajua mimi na wewe toka tumekuwa marafiki mpaka tumekuja kuunganisha familia na nimekuwa babako mdogo, sijawahi kukuona unatumia vitu hivi. Nini shida? Au unataka kuniambia mkwe bado hujamrudisha nyumbani mpaka leo?
Baba, mkwewe bado hajarudi na hata sijui atarudi lini, lakini kila ninavyoishi kwenye hii dunia nazidi kujifunza vitu vingi. Nilifikiria maisha ndiyo yatakayekuwa yananipa changamoto za kimaisha, na sijui ni wapi na ni nani ambaye atakayenipa faraja hata ya maneno ili niweze kuwa sawa. Baba, naumia.
Ah, mwanangu, sasa ujue unavyoanza hivyo utanifanya na mimi sasa nianze kujisikia kama wewe. Mwanangu, kweli hivi vitu vinaumiza, lakini pombe sio suluhisho ya hayo matatizo yako, eh? Labda nikukumbushe kitu kimoja. Si umemwona hata babako ameikimbia nyumba yake kwa sababu ya matatizo kama haya, lakini sasa hivi kaenda zake huko anajipigia mipasi yake, eh? Ana mshangazi wake huko kama kawaida, kama unavyomjua, eh? Sasa mwanangu, pombe sio suluhisho. Cha msingi na wewe kaa mwombe Mungu, utapata mwanamke mzuri tu wa kukufaa kwenye maisha yako.
Kuna vitu vinaumiza, kuna vitu vinatia hasira.
Hebu acha upuuzi. Labda nikukumbushe kitu kimoja. Kumbuka wewe mtoto wa kiume na nyuma yako kuna mama yako na kuna mdogo wako. Hawa wote wanakutegemea wewe, eh? Sasa kuanzia hii leo mwanangu, nisije nikakuona tena siku nyingine unatumia hivi vitu. Si umenielewa?
Nimekuelewa, lakini kiukweli kuna vitu vinaumiza sana. Naumia, naumia sana baba.
Shoga yangu, ni bora nimekuta hapa. Mungu huu ulikuwa na kwako, maana nimekumisi.
Una lolote? Umemisi umbea tu. Kwa nyumbani kwangu saizi hakuingiliki. Mume wangu yupo. Sasa twende pale tukaongee vizuri, maana mambo yenyewe ya siri.
Kama ilivyo ada ya shoga yangu, nilikuwa nakuja kwako kuuliza ile habari ya ndoa ilishia wapi?
Shoga yangu, aibu imenikuta mwenzio.
Aibu tena?
Hivi unakumbuka nilikwambia sababu gani simpendi Ongani? Yaani simpendi tena kutoka rohoni. Haya yote nilikwambia yamenikuta, chanzo kikubwa ndio yeye. Yaani hapo ninavyokuambia, picha inaanza, kakaangu hayupo Tanzania, kaondoka, si wa simu wala barua.
Awasiliane na mimi kwa chochote, na kama unavyonijua ndugu yako yule, mimi ndo ananitia jeuri, yaani limekuwa linatoka hili limeingia hili. Sasa yule mwanangu nilikuwa namkingia kifua, mwanangu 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 anataka kuoa, unajua aibu alionitia, kaja na kitu kunielekeza hapo nyumbani, ukiangalia mara mbili. Asa acha hiyo, suka niwashia moto jana. Hey, ndugu yangu, hata sijui niuanzie wapi wala niishie wapi. Mwenyewe nilikuwa natamani hata nikuone nipate kukupa hivyo vipande, afu tujue tunasaidiaje.
Pole shoga yangu, ila kila siku nilikuwa nakwambia ukweli. Huyu Su mwambie kila kitu, ipo siku na huku unakuendea atakudhalilisha. Unaona sasa anaotokea. Muunganishe na baba yake, usimfiche chochote, maana hapa ninachokiona mimi sioni ugumu wa jambo, ila wewe mwenyewe Masu ndio unafanya mambo yawe ni mazito kiasi. Na kama umeongea na mumeo ameridhia, kwani shida iko wapi eh? Huu uzito unaoweka wewe Mama Su.
Shoga yangu, sipo sawa kwa kweli, ila nimekuelewa, nitalifanyia kazi hilo jambo. Ndugu yangu, muda unazidi kwenda na yule bwana yuko nyumbani. Ndio.
Sawa.
Mapenzi yanaleta wivu, mapenzi yanaleta chuki, mapenzi yanafanya tunakuwa wasaliti. Yeah.
Shikamoo mama. Marahaba, mjambo. Jamani, karembo kangu hapo kwenyewe. Baba, njoo nani kaja?
Leo umefurahi mwenyewe.
Ndiyo, si nimemwona mama.
Haya, mambo vipi?
Safi tu za hapa.
Ah, sisi tunamshukuru Mungu za safari.
Ah, nzuri tu.
Sasa mkaribishe mgeni afu wewe njoo tuongee mara moja.
Karibu ndani mama. Haya, asante.
Ah, ah. Mm. Umefurahi mwenyewe.
Ndiyo, si nimemwona mama.
Sasa kuna kitu nataka nikwambie mwanangu. Unajua ujio wa mama yako unaweza usiwe furaha kwa mama yako mwingine. Kwa hiyo nakuomba mwanangu, jitahidi sana huyu mama yako mgeni asitumie vitu vya mama yako yule wa mwanzo.
Sasa baba, kama uko hutaki aje hapa atumie vitu vya huyo mke wako, ingekuwa kuna lazima kwa yeye kuja.
Mwanangu, hebu nielewe baba yako, sio kila kitu nachokwambia lazima unibishie. Vitu vingine unatakiwa ujue, babangu hapa kaongea hivi, atakuwa anamaanisha hivi. Nadhani tumeelewana. Nenda kwa mgeni asije akajisikia vibaya.
Baba, umezidi na masharti mengi.
Ah, ah. Ah, yaani kitoto kimebadilika eh? Kitoto kimekuwa tofauti na vile nilivyokiacha mpaka sasa kinanifanya nianze kufikiria vitu vingine. Ah, ndio nimeachana na mambo hayo bwana. Shetani toka.
Kisa mali na majumba wanaleta chuki, kisa mapenzi, kisa pesa, hakuna amani.
Ala,
Hey, mambo
poa, habari yako?
nzuri za wewe?
Nzuri. Uko wapi ungale?
Nani mwenzangu?
Utanijua tu. Si unaona mimi mwenyewe nakujua wewe vizuri tu.
Ah, mimi sasa hivi niko maeneo ya nyumbani hapa. Niko maeneo ya Zimbwini hapa.
Na mimi niko hapa hapa nyuma, maeneo hayo, siko mbali na hapo. Naomba unisubiri tafadhali.
Basi sawa. Sawa, utanikuta hapa nini hapa? Hapa sio hapa.
Sawa. Asante.
Wanafanya chuki, wanaleta chuki, wanafanya chuki, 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 yeah. Wala ni ndugu hawasemeza.